Chini ya uongozi wa Ekuru Aukot kwa siku kadhaa zilizopita kimepata umaarufu wa aina yake, kikitawala midahalo ya kisiasa baada ya kufanikiwa kukusanya sahihi za Wakenya zaidi ya milioni 1, hatua iliyoidhinishwa na tume ya uchaguzi nchini IEBC. Tume hiyo iliagiza mswada wa Aukot na chama chake maarufu kama Punguza Mzigo uwasilishwe katika mabunge ya kaunti, lakini inavyoelekea huenda juhudi za Aukot zikakabiliwa na changamoto chungu nzima, viunzi vikiibuka katika pembe mbalimbali za nchi.
Anazunguka na makaratasi ati anataka kubadilisha katiba. Mimi nauliza huyu mtu hata amesahau mali Lodwar iko. Watu wanaumia njaa huko na hataki kusaidiana na kina Nanok ati anataka kuwa president ya hewa. Bora tu wasisukume wa Kenya kwa shida. Kutembea na makaratasi inakubalika, sababu hata wenda wazimu wanaendana na yao.
Lakini hii ya kusema oh, tunapunguza mambo ya wards, constituencies, nini, hiyo haiwezekani saizi. Watu wameanza kuzoea. We don't care hata wakisema kwamba pesa inakuwa mingi turekebishe mahali, hiyo ni sawa. Lakini hakuna upungufu kwa pesa kwa sababu wizi ndio kubwa.
Kulingana na kanuni za tume ya kusimamia uchaguzi na kuratibu mipaka nchini IEBC, ni sharti mswada huo uidhinishwe na mabunge ya kaunti 24 kabla ya kupigwa muhuri na bunge la kitaifa na lile la seneti, kisha baadaye Wakenya waelekee debeni. Kulingana na Aukot, idadi ya maeneo bunge ya 290 ya sasa ni ya juu mno ambayo Wakenya hawawezi kustahimili, na anapendekeza yapunguze hadi 94 na kufutilia mbali hazina ya ustawi wa maeneo bunge, pendekezo ambalo limechangia pingamizi hizo kuibuka.
When we are saying that we reduce constituency to 100 and something, I think because the public have tested, the CDF have tested the things which have been done, I think it will bring a lot of heat. And also, let me tell you and let me assure you, removing the CDF, it is only the structure which is seen, which is working for the people.
Gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang na aliyekuwa mbunge wa Naivasha John Mututho hata hivyo wanaunga mkono wito wa mabadiliko kwa katiba.
Referendum wanasema tupunguze mzigo. Wananchi wote wako katika hiyo mambo ya kupunguza mzigo ili pesa mingi ingie katika maendeleo.
So I support wholly, 100% Punguza Mzigo. And this Punguza Mzigo is not about the amount of money which is being paid to the MPs. It's just a paltry 1%. That's not much. The Punguza Mzigo itself is that MPs are not able to do what they are hired to do. To use their brains to come and do foresight and be able to come up with projects, be able to come up with a rational budget. That is where the Mzigo is.
Aukot hata hivyo ameapa kusonga mbele na wito huo wa mageuzi, huku mchakato huo ukipata uungwaji mkono wa bunge la kaunti ya Homa Bay. Alan Ochanda, KTN News.
Na basi mtazamaji.